Kwa habari ya mauaji ya Said Hussein Mansur, sikuwa nacheza. Nilipoonya kwa habari ya Ramadhani apewe haki yake, Tundu Lissu alipopigwa risasi kwamba uwae kwa upanga atakufa kwa huo, sikuwa nacheza. Nilipoonya kwamba Ngorongoro wanalia, mtoto kang'olewa meno, diwani amesema, nilikuwa sichezi. Kwa hiyo kama huko ndio kutomasa tomasa serikali, kama huko ndio kuchezea serikali ambako Mchengerwa alisema tutakudhuru, mimi nasema sijuti, ila waniondoe tu kwenye upumbavu wa kuniita nilikuwa nawachezea. Sina muda wa kucheza, mimi sio maraya. Sina muda wa kucheza na mtu na sina mchezo wote na mtu. Waniondoe kwenye upumbavu huo, na mtu yoyote asije akanitaja humu duniani kwamba ulichezea serikali. Mimi sio malaya wa kwanza kucheza cheza na hicho kitufya utakachokiita serikali. Mimi sio malaya. Bila shaka hao unaoita serikali wengine ni wanawake, wengine ni wanaume, wengine ni mashoga. Unaponiita mimi nacheza nao, mimi najua anaye tomasa tomasa na kucheza ni yule anayetafuta zinaa. Unaposema nacheza nao usinidhalilishe. Sikuwa na muda wa kucheza na shoga yoyote na maraya yoyote. Sikuwa na muda wa kucheza huo. Niliwaambia kitu ambacho nachojua ulikuwa ni ubinadamu. Hivyo basi nasema ujumla wa haya, ikiwa atatoa tu ni adhabu ya mali, atatoa ushirikiano huo, lakini kama kuonyesha tu busara. Lakini nje na hapo, katika yote niliongea, moja utakuwa ndio msimamo ambao mtakutana nao wakati wowote toka sasa. Bado naendelea kusema acha inyeshe tuone panapovuja. Na hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde limeinuliwa na kila kilima kimeshushwa na kila palipoparuzwa pamesawazishwa. Kwa maana maneno yale ama haya aliyasema Bwana. Na maandiko yanasema heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Kwani mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno mara na. Na nyongeza la kumalizia ambalo sijazungumza pale mwanzo ni kwamba adhabu yoyote itakayoniacha huru, utakayenitafuta utanikuta kanisani, utanikuta nikimwomba Mungu, utanikuta nikimwabudu Mungu. Mimi kule nakuita kanisani kwa neno la Biblia. Kwa neno la Biblia. Biblia kanisa ni mtu anayejadili mambo mema, anayeomba Mungu, anayetegemea Mungu. Pale mimi ni uwanja wangu ambapo tunakusanyika makanisa tofauti ambao ndio sisi, ambao tunatambuliwa na Biblia. Kwa hiyo uhuru wowote mtakaokuwa nao nje, yeyote unayetaka tuombe Mungu na tujadili habari za wema, Ninakukaribisha. Karibu sana mahali pale, ni patakatifu sana. Panakubaliwa sana na Mungu. Panatambulika sana na Mungu. Pamewaponya wagonjwa, pameondoa mawazo mabaya, pameondoa ujambazi, pameondoa bangi ndani ya watu, pameleta matumaini kwa watu waliokuwa wamekosa matumaini. Ni mahali patakatifu mbele za Bwana. Ni mahali ambapo mtu yoyote unayesikia kupakaribia unakaribishwa bila kumwogopa mwanadamu awaye yeyote aliyejipanga vyovyote. Lao ukiwakuta watu wanaolinda, usifanye vurugu za kuwapiga. Endelea kuomba karibu na maeneo yale mpaka ule muda uliokusudia kuwepo maeneo yale, hadi wakati wao watakapochoka au watakapoamua kufanya vinginevyo. Ila najua kwa sehemu kubwa ni eneo ambalo mwanangu wamemuulia pale. Nina hakika mpaka dakika ya mwisho kifo chochote au mateso yoyote makubwa walioyapanga watayafanyia pale. Haijalishi watapachoma moto, haijalishi watapalipua na bomu, ila mateso yoyote ama mauaji yoyote waliojipanga nayo watayatekelezea pale. Mungu aliyeniweka duniani ndiye aliyeniweka pale, na naamini ndiye atakayeniondoa pale, ikiwa amewaruhusu kwa hayo waliyokusudia. Hongereni sana kwa kunisikiliza.